Hello guys, it's Lucy Msenya. Welcome to another episode on My Heart Was Broken. This is RJ Media Services and today I'm much privileged to have a guest mwenye atakuwa anatueleza how he entered into a relationship and at the end of it, in one way or the other, he was hurt. So, welcome.
Okay, thank you very much, Madam Lucy. My name is Calvin Muthami from Kibabii University. I'm in the third year of study and I'm more of a criminologist. Yeah.
So najua wasee kuna wenye wamekuwa in a relationship wakagongewa wakaachana. Now tuko kwa hii story, mtakuwa mna enjoy, mtaona vile watu wanaingia into a relationship wanagongewa, wanaachana, wengine wanarukwa. So guys, be keen, let us go on. Calvin, you have been in a relationship, right?
Yeah. Yeah, sure.
So nataka utupe tu just briefly vile ambavyo ulijikuta kwenye mapenzi.
Okay, my story was very interesting at first. Yeah, so mi mapenzi yangu baadaye nilipatanga church.
Mhm.
Yeah, I was very lucky kupatana na msichana church.
Mhm.
Yeah, it was on a time tulikuwanga attachment.
Mhm.
Yeah, ukikuwa mtaa mpya lazima ujiintroduce vizuri. So on a Sunday I went to church and I met this certain girl during introduction.
Mhm. Mhm. Mhm.
So the time nilimention I'm from Kibabii, na yeye pia alikuwa anakuja kujoin Kibabii like for the next 2 months.
Mhm. Mhm.
Yeah, so I was lucky, hatukuwa na shida mingi sana kuinteract.
Mhm.
Yeah, because I was like a mentor akikuja campus. And on that process mi si unajua tu mambo ya wanaume nikarusha mistari and I was successful, yeah.
Mhm.
Sure.
So akaingia Kibabii. Mlianza relationship immediately after the service ama ulingoja akajoin Kibabii nao ndo mkaanza in a relationship ama ilianza aje?
Oh, so after that Saturday tulikaa kitu kama wiki moja tukiongea tu tukiwa hapa friend zone.
Mhm. Mhm.
Yeah, but all of a sudden sasa nikakuja nikasema, ah, huyu msichana sinaona tu ako fit nakuja Kibabii na sina mtu for this time, si ikuwe tu chance yangu.
Mhm. Mhm.
Yeah, mi nikajituma na tukaanza love tu after kitu one month.
Mhm.
Yeah, tukakuwa lovers.
Akakuja Kibabii sasa. After the 2 months alimanage kukuja Kibabii.
Yeah, alikuja Kibabii lakini alikuja mbele yangu, mimi sikuwa bado nimeterminate attachment.
Mhm.
Sasa after attachment ndo nilikuja Kibabii sasa nikampata.
Okay. So aliishi nje ama aliishi ndani ya shule?
Ah, by that time kalikuwa kanaishi hostel.
Alikuwa anaishi hostel.
Yeah.
Now, uliamua muendelee tu kuishi mnakutana, mnakosa kuonana ama mliamua kushift move in muishi pamoja?
Okay, at the first sikuwa naweza kuja ni mudistract, najua asha settle kwa hostel tena ni fresher.
Mhm. Mhm.
So unaona kuna pressure mingi sana ya campus.
Mhm.
Yeah, so nilikuja mi nilikuwa naishi nje that time, hata saa hii of course.
Mhm. Mhm.
So nilikuwa naishi nje, anaishi hostel, but meeting ilikuwa tu fiti. Nilikuwa nakuja namchukua hostel ama tunachill naye hostel, nakuja kwangu.
Mhm.
Yeah, life ya comrade tu, si unaelewa.
Yeah, so mkaishi hivyo for what duration ndo mkaamua tu kuishi hivyo until ama uliamua aende kwako?
Ah, no, it was first year yote aliishi hostel, lakini second year sasa ndo alikuja tukamove in na yeye.
Mhm.
We were in the same house now.
So mli date for how long?
Hey, tulidate kitu mwaka moja na nusu.
Mwaka moja na nusu. So the first year yote alichapa ndani hostel, hiyo ni the first year. So after there ndo ukampeleka mkaishi naye.
Eh, first year, sasa second year nikamtoa hostel nikamweka kwangu.
Oh, so mliamua kuishi as couples now?
Yeah, we were couples.
Okay. Now nataka uniambie mkiwa mnaishi pamoja kuna those challenges because this is it's just the same as a marriage. Venye umeishi pamoja kuna yule mwenye anafaa kuwa the head na mwingine chini. Mlikuwa mnaishi aje?
Okay, at first mapenzi ilikuwa tu fiti, tulikuwa tunapatana vizuri.
Mhm.
Si unajua tu mambo ya love birds. At first kitu mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne mnaishi pamoja.
Mm. Mhm.
Mko tu happy, but all of a sudden red flags zinaanza tu kujitoa zenyewe.
Oh.
Yeah, like you can come find unapata sasa amekuja late hours maybe.
Mhm.
So acha nianze na zake. Maybe alikuwa anakuja masaa ingine namuuliza, kwani umetoka wapi rada?
Mhm.
Ananiambia, oh, nimekuwa class na ni kitu 5:30 ama 6.
Mhm. Mhm.
So na mimi niko huku maybe nakutana na classmate, kwani hamuna class? No, hatuna class. So unaona, alikuwa anadanganya danganya tu vitu tudogo tudogo tu zenye maybe ningeelewa.
Mm.
Of course I'm a man and have sense, ningeelewa.
Mhm.
Vitu vingine fishe fishe tu unachukua simu masaa ingine unapata tu message tungine ukiuliza upewi informed information yoyote.
Mhm. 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 Mhm.
So unakaa tu unamdoubt doubt in a way.
Mhm. So wewe ulikuwa unakaa kwa nini? Like ulikuwa una pass through simu yake ama alikuwa tu anakupea simu? Ulikuwa na hiyo audacity ya kuchukua simu yake unapitia messages unaangalia nani alimpigia, nani amemtext ama tu mistakenly alikuwa anaacha maybe ameenda bafu, ameenda wapi unaipata au anaacha simu ama?
Ai, no, hapana, by the way alikuwa free sana because alikuwa hata ananipea simu yake naenda nayo.
Mhm. Mhm.
Mimi pia nilikuwa nampea yangu naenda nayo, lakini si unajua lazima tu ufanye fanya mambo ikue system yako itakuwa corrupted. Sasa nilikuwa unaweka password, maybe unakuja unamwambia leo, ukiona maybe kuna kitu fishy ukikuja, mimi nilikuwa na change actually.
Mhm. Mhm.
So akipata nimechange password yangu ananiuliza mbona nimechange password.
Mhm.
Yake hajawahi change hata sasa najuanga, tunaijuanga.
Mhm.
Sijui kama alichange.
Mhm.
Yeah, so but the main problem ilikujanga, let me say that our problem, big big problem was on cheating.
Mhm.
Yeah, maybe sijui yeye kama alikuwa na cheat, but maybe kitu alikuja kunieleza at last, I felt like I was cheating though I didn't, sikuwa najua kama ana cheat.
Mhm. Okay, and how did you realize that this girl anani cheat?
Ah, nilipata tu simu yake nikapata fishy messages, huyu jamaa anampigianga kila time.
Mhm.
Na to make the matter worse, alikujanga tu akaanza kumove out. Eti sasa hataki kuja church ya huku shule ya CU.
Mhm. Juu ya sasa nini?
So mi sijui what changed, alikuwa anakuja CU, pia mi nilikuwa naenda huko CU.
Mhm.
So after that akakuja akaanza kutoka akasema anaenda church ya nje, unaona?
Mhm. Mhm.
Sasa nikaanza kusense hapa there must be something going on somewhere.
Mhm.
Sasa nikaanza kuangalia angalia, naona napigiwa simu, kwani leo kuji service, kesho tuko na service.
Mhm.
Okay, juu mimi na mimi nilikuwa tu mimi ni misunderstanding, namwambia ni sawa juu unaenda church we enda, lakini in back of my mind najua maybe kuna something fishy that I have to find out.
Mhm. Mhm.
Lakini si nikuja nikapata tu huyu jamaa mwenye alikuwa anampigia pigia, kwanza alikuwa wa hiyo church yao, kitu kama hiyo.
Mhm. Mhm.
Lakini pia naye akaleta issue ingine yangu because I remember there was a day
Mhm.
tulikutana tu na dem huko tu kwa magroups za campus.
Mhm.
Huyo dem alikuwa Masinde Muliro, alikuwa Most Kakamega.
Mhm.
Yeah, sasa tukapanga siku moja niende huko nimuone. Unfortunately simu yangu ikakuwa haina moto. Najua tulikuwa tunashare mpaka simu, nikachukua simu yake, nikamwambia nipe simu yako nitoke nayo, nitakuja.
Mhm. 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 Mhm.
Yes, mimi akanipea simu, nilijua kila password, nikamwachia yangu ikiwa ikichaji yake, yangu ikichaji achukue atumie.
Mhm.
Niliacha, nilitoa tu line nikaweka kwa simu yake.
Mhm.
Yeah, mi nikaenda Kakamega. I went there, hata sikuja hiyo day by the way.
So wewe kwenda Kakamega pia wewe you are also cheating, eh?
I can say I was cheating, lakini ilikuwa tu ile bado we are not too much.
Mhm.
Yeah.
Okay. So kwenda Kakamega, what happened now?
Mimi nilienda Kakamega manze, saa nikaacha simu na huo dem mwenye nilikuwa naenda kwake akasahau, akaanza kutext namba ingine yangu ya WhatsApp.
Mhm.
Sasa dem alikuja akaingia kwa simu yangu, akaingia tu WhatsApp kidogo kidogo, anaanza kuwa na message, uko wapi?
Oh, mhm. Mhm.
Kwani hufiki?
Mhm.
Manze mimi nilishtuka tu nimeona message, kwani uko wapi? Kuna mtu anakutafuta.
Mhm.
Yeah, mimi nikamwambia ah, siko karibu tena sikuji because it was almost late.
Mhm.
Yeah, it was about kitu saa 2 tena huko kwingine naona nilikuwa nimetusha, si unaona mabakomu mambo ya majamaa.
Na ukienda Kakamega, okay, wewe mwenyewe ulikuwa umeshaona huyu dem kuna venye anakucheat. Na wewe sasa umeenda, ulikaa siku ngapi Kakamega?
Mimi Kakamega kwanza juu sasa mimi nilienda vile niliona ishachoma na maybe inakuja kupata chaos.
Mhm. Mhm.
Mi Kakamega sikuwa na haraka, nilikaa 2 days.
2 days huko unaogopa ugongewe akiwa amebaki na uliona tu mtu anakudanganya huko, ogopa ugongewe.
Si pia mi uko nagonga.
Ah, so it was a fair game, eh? Gonga ni gonge.
It was a fair game, eh.
Wow. So after kurudi then yeye alikuulizaje?
So after kurudi huku that day, nilipata watu wamejaa.
Mhm. Mhm.
Kwanza nilipata na beshte yake, walikuwa tu hapo kwa hao, nilikujanga kitu lunch hour.
Mhm. Mhm.
So niliwapata hapo washa prepare meal.
Mhm.
Imagine sasa hiyo siku hata sikuserviwa like I was used to be treated the other times.
Mhm. Mhm.
Hiyo siku nilifika tu mimi nikakaa hapo nikaona yenyewe hapa mambo imebadilika, hii kama government imeenda mahali kwingine.
Mambo yamebadilika. Mhm. Mhm.
So alikuja akaniuliza after hiyo beshte yake ameenda.
Mhm.
Sasa aliniuliza kwani nimetoka wapi?
Mhm.
Nikamwambia, nilimdanganya nikamwambia nimetoka Nairobi, nilikuwa na issue nilikuwa nayo.
Mhm. Mhm.
Sasa akaniambia hapana, huko Nairobi because kuna mtu alikuwa anakutafuta kwa simu sana na mpaka alikuwa anakupigia until nikamwambia aache kukutext hii simu ni mimi niko nayo.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa nikamwambia ai, nikampima pima nikaona hii story yangu haiendi successful.
Mhm.
Ikabidi tu nikubali okay, yani nilikuwa nimeenda mahali kuona best yangu alikuwa msick.
Mhm. Mhm.
So akaniuliza kama alikuwa msick mbona hukuniambia unaenda kuona mtu msick?
Mhm.
Nikamianda mianda tu hivyo kwa na arguments ikakuwa make sense.
Mhm.
Akaniambia najua ulikuwa kwa dem fulani na huyu dem.
Mhm.
Naye ikakuwa kwa hiyo dem alikuwa amenitumia picha fulani.
Mhm.
Yeah, na church pia alikuwa amepitia akaona yenyewe watu kuna kitu inaendelea.
Lakini ulisema unacheza na simu, so hata huku unafuta messages ulikuwa unaacha tu hapo.
Sasa mimi sikuwa nafutafuta ma messages, hata uanga mimi si delete messages sana sana.
Mhm.
Mimi naekanga tu ukitaka kupitia pitia usikie vile utasikia.
Eh, alafu amue.
Sasa hiyo siku kikaumana. Then what happened mkapart ways?
Ai, kilimana mi saa unajua saa it was the, I think ilikuwa haikuwa argument mingi sana, kama ilikuwa ya tatu ya nne hivi.
Mhm. So na, the, cheating with the same person ama different people?
So wa different people.
Mhm.
Eh, so nikuja nikamwelezea akakubali, nikamwambia anyway, wacha ikuwe tu mara ya mwisho.
Mhm. Mhm.
Eh, sasa tukaendelea na life.
So akakusamea tu pia mara ya nne akikusamea, na wewe ukipata cheating case unamgombanisha pia ama wewe ulikuwa unamsamea pia?
Eh, wanaume wanakuwa different.
Mhm.
Unajua bado tuko na ile masculine power.
Mhm.
Sasa mimi nilikuwa namuuliza mbona ulikuwa unafanya hivi, na mkazia kazia hapo kana tense, naona tu wenyewe wacha niachane na yeye juu sasa.
Mhm. Mhm. Then mliachana aje?
Hiyo kesi bado ilikujanga kuleta shida ya juu nilienda huko the second time.
Mhm. Mhm.
Oh yeah. Niko second time saa nikikuja akaniambia because sana imekuwa ni kama mazoea, mi ni kama sasa niko na mke mdogo, wacha mi nikuondokee, move on.
Mhm.
I tried to fight but saa ikashindikana, nikaona tu anyway let me let her go.
Oh, sasa hivyo ndo uliachwa sasa.
Eh, mi niliachwa tu hivyo.
Wa.
Mm.
Now, by the way, kuna kitu ulisahau kuniambia. Mkiwa kwa relationship, you are all comrades. Nyinyi wote ni comrade. Unajua tu form ya comrade ni kuinama.
Mm-hmm.
Nani alikuwa anaprovidea mwingine? Now that ulijifanya wewe sasa wewe ndo dume hapo.
Ai, ai, kila mtu alikuwa na provide, acha niseme hivyo juu hakuna haja ya kujiboast ati wewe ndio ulikuwa sole provider.
Mhm.
Hapana. So mambo ya comrade, maybe pesa kidogo unapata huku hivi hivi, nikiaso kama tumefunga shule niko na tupesa, nikikuja na settle ma bill kadhaa, hiyo pesa natuma from home ana tunashare bado.
Mhm. Mhm. Oh.
Yeah, tulikuwa tume cohabit na good way.
Oh, mnasaidiana kila mmoja, huyu akiinua hapa, mwingine anainua hapa.
Yeah. Yeah, because kama ni rent tunalipiana.
Hakuwa anasema hakuwa anasema eh, juu umenioa uta get everything and the responsibilities of a man now.
Ah, no, she was not kind of that woman.
Hai, mimi nao ukinioa nikwambie, ah, my friend, you love to provide now that unless uniache nikae hostel ama ni lakini uniambie tu unanioa na nikuje bado una provide manzi, hata ukipata na cheat itabidi tu ume
Mbona usipo na kama uko na source, si uko na source wewe, mbona usiprovide? Na si wote ni macomrades.
Hey. Anyway, kuna hapa fresher alikuja, ameshaolewa, ameamua settle kwa marriage.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unaweza mwambia aje?
Hey, so to our freshmen and women wenye wameingia campus recently, tunazoambia ni mapenzi ya campus manzi usiput into consideration sana ati ukue unaweza sacrifice sana juu ya yenyewe, juu hujui kesho vile itakuwa, hujui mkimaliza shule kama mtakuwa successful, you are living together, you are married, you are making a family, you don't know tomorrow.
Mhm. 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 Mhm.
So tunaweza ambia fresher ameingia shule, hata kama si hapa, hata mahali pengine, kwa manze kama.
Mhm. Mhm.